Ndiyo, karibu sana katika vipindi vyetu vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Mmiliki ni Nani. Na wewe kama ni mgeni kabisa katika chaneli hii, ni mara yako ya kwanza kutembelea vipindi vyetu vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Mmiliki ni Nani, basi karibu sana, bonyeza subscribe ili vipindi vyetu viendelee kukufikia wewe ujifunze kitu. Lakini ukishabonyeza hiyo subscribe, bonyeza pia alama ya kengele pale, kwa maana ya utakuwa ukivipata kwa urahisi vipindi vyetu tunavyokuwa tukivituma mara kwa mara. Na kipindi kilichopita nimetoka kufundisha kwamba wewe ni nani, yani kama mwili ni wako basi wewe mmiliki wa mwili ni nani, na nikafundisha namna au jinsi mapepo, mashetani wanavyoweza kumwingia mtu. Lakini nikakuahidi kwamba hao mashetani asili yake ikoje, ni aina gani za mashetani. Pengine labda wewe unajua ni mapepo tu na majini, lakini mashetani wakoje hasa na utendaji kazi wao ukoje hasa, uwajue. Umeona? Pengine waga unamuona rafiki yako, ndugu yako waga nasumbuka na mapepo, au waga unaona tu watu wanasumbuka na mapepo, lakini haujawahi kujua, nadhani wamerukwa na akili au haujawahi kujua zaidi kuhusiana na mapepo, majini, mashetani na kadhalika. Sasa labda ni wewe mwenyewe waga yanakusumbua, unaweza ukaniandikia comment hapo nijue namna ya kukusaidia. Lakini pia leo sasa nataka nikuonyeshe asili ya haya mashetani, tukiwa tunaendelea na vipindi vyetu vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Mmiliki ni Nani. Kama nilivyokwisha kusema katika kipindi kilichopita, mashetani wanaweza wakapanga ndani ya mwili wako, kwa sababu mwili ni kama nyumba tu ambayo mtu anapanga. Mtu ni roho aliyepanga ndani ya pango lake, na pango linaitwa mwili. Kwa sababu mtu anaweza akapanga ndani ya mwili wake, yani anaweza akaishi ndani ya mwili wake, basi wapo pia ambao wanaweza wakapanga ndani ya huo huo mwili. Umeona? Nisikilize vizuri. Shetani yuko hai, watu hawajui, na shetani alitupwa kutoka mbinguni akaja dunia hii tunayoishi. Kwa hiyo hii dunia tunayoishi, tunaishi na shetani. Yaani kuna mtu ni ngumu kuamini, dunia hii tunayoishi hii kuna lishetani lipo. Sasa jaribu kujiuliza, kama shetani alitupwa dunia hii, makao makuu yake yako wapi huyu shetani? Makao makuu yake yanaitwa kuzimu. Kuzimu ni mahali, kuzimu ipo. Watu wanasikiaga tu kuzimu, kuzimu, nitakuja nikufundishe pia. Kwa hiyo shetani yupo kabisa, yuko halisi, yani yupo halisi, sio dhahania wa kudhania. Yupo halisi kabisa shetani huyu. Naomba unisikilize vizuri. Shetani aliumbwa akiwa malaika mtakatifu na mkamilifu kabisa, akifanya kazi ya Mungu na kumletea Mungu utukufu mkuu. Sawa? Unatakiwa ujue hivyo. Lakini sasa shetani baada ya kuasi alitupwa nje, yani akatupwa kutoka mbinguni hadi shimoni akatupwa. Ukisoma Yuda sura ya kwanza na mstari wa 6, nikisema shimoni ni hapa hapa duniani, sio shimo ili ambalo wanachimba wanadamu, ni shimo la kiroho. Nisikilize tu vizuri. Ukisoma Yuda sura ya kwanza na mstari wa 6 inasema hivi: na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu. Umeona, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Tunajifunza kitu hapa. Kumbe kuna malaika wasioilinda enzi yao. Hawa malaika wasioilinda enzi yao, kinyume chake kuna malaika wanaoilinda enzi yao. Sasa malaika wanaoilinda enzi yao tunawaita malaika watakatifu. Na malaika hawa wasioilinda enzi yao ambao ndio hawa waliotupwa, yaani shetani na wale waliokuwa wakimsapoti, hao tunawaita malaika waasi. Kwa kuna aina mbili za malaika. Kwa hiyo kumbe na mashetani ni malaika. Hata hayo mapepo yanayokutesa au yanayomtesa rafiki yako unayomuona au yanayowatesa watu ambao waga unawaona, yale mapepo ni mamalaika kabisa. Kwa hiyo mapepo ni malaika pia, ila ni malaika waovu, malaika waasi, malaika ambao walikuwa hawailindi enzi yao wakamsapoti Ibilisi kwenye alipotaka kujiinua. Umeona? Lakini pia ukisoma Ezekieli sura ya 28 na mstari wa 12 hadi wa 15 utaona kitu hapa. Ngoja nikusomea haraka haraka. Ezekieli sura ya 28 na mstari wa 12 hadi wa 15.
Mwanadamu umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri, ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lililokuwa kifuniko chako, akiki na yakuti, manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti, samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Hapa anazungumzwa shetani, yaani kiburi cha shetani kilimfanya aanguke, hivyo akatupwa yeye pamoja na malaika zake ambao walimsapoti, umeona, waliomtii, wakashushwa mpaka chini, yani kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo, yani kuzimu, akafanywa kuwa kitu cha kutisha mpaka leo hii. Kwa hiyo shetani alikuwa na sifa nyingi sana kama jinsi nilivyosoma pale, lakini sasa akajiinua, akajikweza, Mungu akamshusha. Lakini wakati anajiinua kuna wale waliokuwa wanamsupport, oi oi oi, ndio ndio, kama jinsi ambavyo na unakuta mtu anagombea na kuna watu wanamshabikia. Umeona? Kwa hiyo akatupwa pamoja na waliokuwa wanamshabikia. Kwa hiyo akawa ni shetani na malaika zake. Yaani ni malaika na malaika chini yake tena wanamsapoti. Kwa hiyo malaika waliokuwa wanamsapoti wakashushwa chini wote. Ukisoma Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 7 utaelewa vizuri. Ngoja nikusomee nukuu. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka, umeona, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kumbe kulikuwa na vita mbinguni, malaika Mikaeli na wale wengine wanasupport, wanapigana na huyu shetani pamoja na malaika, yani wanaomsupport. Lakini sasa huyu shetani au malaika huyu na waliokuwa wakimsapoti hakushinda, akashushwa. Umeona, akatupwa, akatupiwa hapa duniani. Kwa hiyo ulimwenguni humu huwa tunaishi na ibilisi huko hapa hapa ulimwenguni, ila makao makuu yake ni kuzimu. Kuzimu ipo, ni makao makuu ya ibilisi. Umeona, ibilisi haonekani kwa sababu ni roho. Wewe unaonekana kwa sababu ni roho ambaye uko ndani ya mwili. Ila na shetani pia ambaye ni ibilisi anaweza akapanga ndani ya mwili wa mtu yeyote yule ili afanye kazi. Bahati mbaya sana watu waga wanadhani shetani mpaka atokeze alafu akitokeza aanze kuongea nao. Hajui, watu hawajui namna gani shetani waga anafanya kazi. Umeona, hawajui. Wanajua tu kumtii Mungu, kumheshimu Mungu, hawataki kujua upande wa adui yao. Umeona? Sasa shetani baada ya kushushwa chini akawa mkuu wa ulimwengu na mfalme wa anga, pia akawa mjaribu mwenye kuwajaribu wanadamu mpaka leo hii. Hebu soma Yohana sura 12 mstari wa 31 kwa wakati wako, na usome pia Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 5 kwa wakati wako. Kama unapenda kujifunza, fuatilia. Najua unapenda kujifunza, ila usiwe msikilizaji tu, fuatilia, soma ninachokuambia. Shetani anajulikana kama mwongo, ukisoma Mwanzo sura ya 3 na mstari wa kwanza hadi wa 5, lakini pia mwenye kupofusha fikra za watu na mungu wa dunia hii. Kwa hiyo alipotupwa hapa akawa mungu wa huu ulimwengu. Umeona, kikawaida sisi ndio tulitakiwa tuwe miungu kwa sababu tulipewa kutawala. Umeona, duniani. Ukisoma Zaburi sura ya 116 mstari wa 15 kama sikosei, au Zaburi sura ya 115 na mstari wa 16, ndio ni Zaburi sura ya 115 na mstari wa 16, inasema hivi: mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu.
Sisi tulikuwa tumepewa hii nchi, sisi ni miungu katika huu ulimwengu, lakini shetani akaja akawa mungu wa huu ulimwengu baada ya kutupwa, akawa mungu wa dunia hii. Umeona majina mengi sana ya shetani ni mpinzani, mharibu, yani destroyer, mambo mengi sana ya uharibifu ndio shetani sasa mwenyewe. Umeona, na malaika zake wakatupwa. Ukisoma pia Ufunuo sura ya 20 na mstari wa 3 utaona jinsi anavyoudanganya huu ulimwengu. Umeona? Lakini pia ukisoma Ufunuo sura 20 mstari wa 10 nasema hivi, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele. Hii ni ile hatima tu ya ibilisi atakakokuja kuishia. Umeona, lakini kiuhalisia walitupwa. Kwa hiyo mapepo ni malaika wa shetani Lucifer. Umeona, ukisoma Yuda sura ya kwanza na mstari wa 6 utaona na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao. Umeona? Lakini pia ukisoma Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 hadi wa 8 utaona Mikaeli na malaika zake, yani kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana. Kwa kumbe shetani ana malaika zake pia. Kuzimu yaani makao makuu ya ibilisi, yaani ipo kuzimu, yaani ni bahari. Hebu naomba usome kwanza Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 12. Kuzimu ipo kuzimu ya anga pia. Hata ukisoma Waefeso sura ya 2 na mstari wa 2 kuna vitu utaviona hapo, na Ufunuo sura ya 10 na mstari wa 12. Umeona? Kwa hiyo ukiona mtu anasumbuliwa na mapepo, mapepo asili yake ni mbinguni, ni yale mamalaika. Kuna aina nyingi sasa za hawa malaika, wapo aina nyingi. Kuna haya majoka, majini, mapepo, mizimu. Nitakuja nikufundishe aina za mashetani, nitakuja nifundishe pia na hilo somo. Kwa hiyo hawa ndio wanaoweza kuingia ndani ya mwili wako au mwili wa mtu au rafiki yako au ndugu yako, wanaweza wakaingia wakawa wapangaji. Wewe unazungumza na mtu nadhani anazungumza mtu, kumbe yanazungumza majoka ndani ya mtu, alafu na wewe haujui sasa kwamba ni mtu kaingiwa na mtu. Sio kila shetani akiingia, sio kila mashetani akiingia basi yaanze shetani anaweza kamuingia mtu na usijue kama amemuingia, ila ukaona tu maamuzi yatabadilika, actions zitabadilika, kila kitu kitabadilika. Huyo mtu utasema jamani, amebadilika, hakuwa na tabia hii. Ni shetani kaingia. Kama we ni mgeni kabisa katika chaneli hii, basi bonyeza subscribe, tukutane kwenye kipindi kinachofuata.